Mimi ni member wa County Assembly Service Board yenye sasa imetumika. All these allegations zimekuwa kuna one of the participants, we applied, we advertised for positions of County Assembly Service Board, fourth and fifth members. County Assembly Service Board inakuanga na watu watano. Speaker kama chair, majority party in the assembly inatoa representative, minority party in the assembly inatoa representative mwenye ni mimi, alafu we employ two more from outside, the fourth member and the fifth. So governor alikuwa anajaribu kudictate tuajiri a certain candidate, na ikawa kama na alikuwa kwa vikao, hata tuko na hiyo evidence, kwa vikao alikuwa anasema huyo ni lazima akue hapa through thick and thin, hata kama itakuwa ni by fire by whatever, ni lazima huyo aingie. Na sisi as members of the County Public Service Board, we are also bound by law. Huyo candidate kwanza is on full time employment with another institution. Alikuja kwa hiyo interview akiwa na barua yenye aliandikia TSC akisema, "I am on full time basis, so I seek to be given leave of absence without pay." Akiwa member wa board anapaswa kupata retainer. So he is like he is also in full time basis employment. So tukamwambia, na tulikuwa tumepata advisory from the EACC. Ikakuwa ni ngumu, hawezi kuandika wajiri mtu akuwe in two jobs. Hapa hawezi pata two salaries. And that was one of the issues. And again, when you attend an interview, mbona uende kwa interview ukiamua ni wewe unapaswa kupita? He was competing with other people, and if he never made it, hakuna mtu angetusukumia. Me, I was called by the majority leader, by minority leader, and I was even called by governor herself, wakaniweka kwa conference call akisema ni lazima tulete huyo. Yes. Na I was even confronted after the interview and I was being coerced to change marks. Nikawaambia I can never do that. Na ndio nikasema kama hiyo ndio itafanya watu wang'olewe mamlakani hapa, we are ready for that.
Ni madai mazito ambayo Johana Munyao ameweza kuyaibua. Eti kwamba gavana pia anaweza kuingililia utendakazi wenyu kama ile kamati ya Public Service Board. Je, hiyo tu bado ni moja yale ambayo pengine spika yeye mwenyewe haungi mkono haya ama ni vipi?
Yes, hata yeye kwa sababu we award marks as panelists. Then we do the average.
Spika ni mmoja wa kamati ya hii Public Service.
Yes. Alimpea marks, akapea all the other interviewees, pia mimi na also the other member. Wale ambao wengine wawili, the outgoing walikuwa wame declare conflict of interest na wakajitoa because they had also applied for the same positions. So wakajitoa, walikuwa pia wao wa attend the interviews. So tulikuwa tuna conduct interview tukiwa watatu, na mkiaward marks, the average is done, mwenye yako na the highest ndio anachukua. So unfortunately huo candidate wake hakuchukua the highest, na so ndio nilikuwa nachukuliwa kuambiwa nirudi hapa ni change marks ili awe the highest. So ni corruption tunataka kusukumiwa hapa, na ndio tunasema hiyo haitawezekana.
Sawa sawa.
Speaker anasukumwa aendeleze hiyo corruption, na ndio tunasema haitawezekana.